Habari, leo tutaenda kupika chapati za maji za viazi. Nina vikombe vya kupimia mayai, viazi, chumvi, mafuta, unga na maziwa. Nitaanza kwa kumenya viazi vyangu. Menya, hakikisha unatoa uchafu wote kwenye viazi. Osha viazi vyako vizuri. Andaa bakuli na grater unaotumia kuangulia karoti. Tumia sehemu ile ndogo kabisa kukwangua viazi vyako. Kwangua viwe kama hivyo, vyembamba vidogo vidogo. Hii itasaidia chapati zako kuiva, viazi kuiva kwa urahisi zaidi. Ukishamaliza kukwangua, weka maziwa, weka mayai, kisha koroga. Hakikisha mchanganyiko wako unachanganyikana vizuri kati ya unga na viazi. Weka mafuta, weka unga wa ngano na chumvi. Changanya vizuri, hakikisha mchanganyiko wako unatoa mabuja, unakuwa huna mabuja au madonge donge. Nimetumia dill kugarnish chapati zangu. Unaweza kuweka kitunguu, carrot, giligiliani au kitu chochote utakachopenda wewe mwenyewe. Koroga vizuri, hakikisha kila kitu kinachanganyikana vizuri sasa. Weka kikaangio, paka mafuta kiasi, yaani mafuta kiasi yasiwe mengi. Chota mchanganyiko wako, weka kwenye kikaangio kisha sambaza.
Hapa unapika kama unavyopika chapati za maji. Ukiona chapati inaanza kukauka juu, yani ule mchanganyiko wa maji maji unaanza kukauka, unaigeuza upande wa pili. Ukishaigeuza unaipaka mafuta kiasi, sio mengi, kidogo sana, kwa kutumia brush au kijiko. Ukishamaliza kupaka, unageuza tena upande wa pili, unapaka mafuta tena kwa upande wa juu. Kandamiza chapati yako ili chapati ipate kuiva vizuri, na kwa sababu ina viazi, viazi na vyenyewe vinaiva vizuri kwa haraka. Pika mpaka uone upande wa juu na wa chini vinaanza kubadilika rangi na kuwa golden brown, kisha unaipua. Chapati yetu ndio hii hapo. Rudia hatua ulizofanya kwa unga uliobaki mpaka utakapomaliza. Chapati zetu ni tamu, hazichukui muda na ni nzuri sana. Ukipika hizi chapati huwezi kuacha. Asanteni sana. Pia naomba usiache kusubscribe kama bado. Nashukuru, Mungu awabariki na wapenda.